Pia tunayojifunza kwenye kambi hii na kwa kitaalamu inaitwa transsphenoidal hypophysectomy, ambayo kwa Kiswahili unaweza ukasema ni upasuaji wa matundu kwa kupitia kichwani. Madaktari wetu wanafundishwa mbinu hii mpya na mtaalamu wetu kutoka Uganda. Namuita wetu kwa sababu ni zao la Moi. Siku zote nimekuwa nikisema Moi ni hospitali ya kufundishia ya College ya COSECSA, ni College of Surgeons of East, Central and Southern Africa. Kwa hiyo mtaalamu huyu amesoma Moi chini ya COSECSA, akatoka hapa akiwa neurosurgeon, qualified neurosurgeon. Baadaye naambiwa akaenda India, baadaye akaenda UK. Yaani kuonyesha jinsi gani standard za hapa ni za juu kiasi kwamba anakuwa akawa accepted mpaka UK. Sasa kule akapata utaalamu zaidi, sasa amrudisha nyumbani. Hilo ni jambo la kujivunia. Mbinu hii mpya ina advantage na faida tofauti na ile ambayo tulikuwa tukitumia zamani kufanya upasuaji kuondoa uvimbe wa aina hii. Advantage zake au faida zake ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, muda wa mgonjwa kukaa kwenye upasuaji unakuwa ni mfupi. Yaani ni masaa 2 tu, saa 1.5 mpaka masaa 2. Naambiwa na watu wa kimaster vizuri ni dakika 40 tu mgonjwa anakuwa ashatoka kwenye meza ya upasuaji. Wakati ile tulikuwa tukitumia zamani ilikuwa ni masaa 6. Kwa hiyo utaona hapo hata ile damu mgonjwa kuvuja damu inapungua. Alafu baada ya upasuaji wodini, mbinu hii mpya, wagonjwa wanakaa siku 2, siku ya tatu na anaruhusiwa. Tofauti na ile ya koti ya zamani ilikuwa ni siku 7 mpaka siku 10. Nyingine kidonda, anakuwa ana kidonda kikubwa. Yaani kwa hiyo cosmetic mgonjwa anakuwa vizuri tu. Ana kidonda kikubwa. Hizo ndio faida za upasuaji mpya, na ndio tumeona aje hapa afundishe wataalamu wetu ili tuanze kutumia approach hii mpya. Kwenye kambi hii tunategemea kufanyia wagonjwa 10 ambao mpaka sasa wagonjwa 4 washafanyiwa kwa mafanikio makubwa makubwa. Upasuaji huu ungefanyika nje ya nchi, gharama yake ingeenda mpaka milioni 40. Lakini hapa gharama yake ni around milioni 8. Kwa hiyo utaona kuna saving ya milioni 32. Kwa hiyo kwa wagonjwa hao 10 tutakaofanyia, serikali itasave milioni 320 ambazo zitatumika kwenye shughuli nyingine za maendeleo ya nchi. Niseme hii ndio faida ya kuwekeza katika miundombinu, faida ya kuwekeza katika vifaa tiba vya kisasa, faida ya kuwekeza kwenye kufundisha wataalamu. Kwa hili nipongeze serikali, nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na serikali nzima anayoongoza kwa hili. Wote tunashuhudia sasa hivi miundombinu ya afya ikizidi kuboreshwa kwa kasi kubwa. Ninaamini lengo la serikali ya Mheshimiwa Rais la kuelekea kwenye kuanzisha sasa rasmi utalii wa tiba litafanikiwa siku si nyingi. Asante.
Haya, Jackson Kaale ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo. Toka nimeanza kufanya hii kazi ni muda wa miaka kama mitatu sasa inaenda minne, na wagonjwa ambao tumewafanyia wa brain tumors ni wengi. Kwa mwaka wanapata karibia 600 ambao ni wastani wa wagonjwa 30 mpaka 50 kwa mwezi. Lakini hasa kwa hawa ambao tunawafanyia sasa hivi, tunawafanyia at least tulikuwa tunaweza kufanya wagonjwa 4 au 5 kwa mwezi kwa sababu tunafanya mara moja kwa wiki. Lakini kutokana na hii program ambayo taasisi imeweza kuiandaa, tunategemea kufanya wagonjwa 8 ndani ya wiki moja, ambao tumeongeza idadi ya wagonjwa ambao tunawafanyia. Na wagonjwa wengi ambao tunawafanyia kwa kutumia hii njia tunayojifunza sasa hivi ambayo tulianza kuifanya toka mwaka 2018, lakini taasisi imeona iboreshe zaidi jinsi ambavyo tunafanya. Upasuaji huo unachukua muda mfupi zaidi na ule upasuaji ambao tulikuwa tunautumia kwa njia ya kawaida, yani kufungua ubongo kwa kupitia kichwani. Hii njia ya kutumia njia ya pua inachukua muda wa lisaa angalau masaa 2. So tunaweza kufanya mpaka wagonjwa wawili au watatu kwa siku, na muda ambao wagonjwa wanakaa ndani ya hospitali ni angalau wiki. Kwa kawaida ukifanyia operation kubwa kwa kupitia njia ya kichwa unaweza kukaa mpaka siku 7, lakini tukifanya kwa kupitia njia ya pua ambayo ni njia rahisi na salama zaidi, mgonjwa anaweza kukaa wodini kwa wastani wa siku 2 mpaka 3, anaweza kwenda nyumbani.
Ningependa kufahamu pia ni wagonjwa wa rangi ipi hasa ambao wanakuwa wanapata zaidi uvimbe?
Haina rank kwa kweli, yani unamaanisha umri? Okay. Kwa upande wa umri, kila uvimbe kulinganisha na aina, kuna watoto ambao wanapata, kuna ambao ziko zaidi kwa watoto, kuna ambao wanapata watu wa umri wa kati, na kuna nyingine ambazo wanapata watu wa umri wa juu zaidi. Kwa hiyo kila ugonjwa unaweza ukaathiri umri wowote. Haina specifically ukasema kwamba hii wanapata watu wazima tu, hapana. Kuna vimbe za vichwa ambazo wanapata watoto wadogo, kuna vimbe za vichwa ambao pia wanapata watu wazima.
Na mara nyingi huwa inajitokeza mtu akiwa na wanafika hapo wakiwa uvimbe huko kwenye stage gani, labda aidha kwa kutokujua au nini?
Mara nyingi wagonjwa wetu wengi wanakuja kwa kuchelewa, kwa sababu unakuta mtu anaumwa kichwa anaamua tu kunywa Panadol nyumbani, anakunywa headaches, alafu anakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo unakuta kwa mfano tunao katika hii hawa tunaofanyia wiki hii, tuna mtu ambaye amepoteza macho kabisa, haoni, ni kipofu, ameumwa kwa muda wa miaka 3.5, lakini mpaka ameanza kuamua kuja hospitali imemchukua muda sana. Na jinsi unavyozidi kuchelewa kuja hospitalini ndio jinsi ambavyo matibabu yanakuwa magumu. Hata kurudisha ile kuona kwa mtu inakuwa kazi sana. Lakini kwa wale ambao wanakuja mapema, unakuta tu mtu haoni pembeni, inaweza mkifanya upasuaji anaweza akapata kuona kwa mapema zaidi kulinganisha na wale ambao wanachelewa kuja.
Kwa mfano inawezekana mtu ambaye wewe umemzungumzia sasa hivi haoni kabisa, akaja hapa mkimfanyia uono ukarudi.
Hapana, kama umekaa kwa muda zaidi ya mwaka au miaka 2, ile mishipa ya fahamu unakuta imeshasinyaa. Kwa hiyo kusema kwamba tunafanya ili kurudi kuona inakuwa ni ngumu. Maybe muda unaweza ukasaidia kidogo, akapata mwanga kidogo, lakini kama umekaa muda mrefu sana kuona inakuwa ni ngumu. Lakini unapoendelea kukua ule uvimbe unaweza ukasababisha madhara mengine kama kuzuia mzunguko wa maji kwenye kichwa, kwa hiyo ikampa shida zaidi. Kwa hiyo tunaamua tunautoa.
Hata labda niulize kitu kingine. Kuna utofauti gani wa changamoto za kuona kwa mtu ambaye mwenye tatizo la macho ambaye anahitaji kuvaa miwani na huyu mwenye uvimbe?
Okay, tofauti zipo, lakini sisi tunaweza kujua kama madaktari tukimfanyia clinical examination. Sasa kwa Kiswahili clinical examination tukimfanyia. Ndio maana sasa sisi kwa tunavyotibu wagonjwa wenye vimbe hizi za tezi ambazo ni pituitary macroadenoma, tunashirikiana na madaktari wabobezi wa aina tatu tofauti. Tunashirikiana aina nne, tunashirikiana na madaktari wa macho, tunashirikiana na madaktari wa mfumo wa pua, koo na masikio, na tunashirikiana na madaktari endocrinologist. Wote tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo madaktari wa macho wanapoanza kumpima mgonjwa, watapima jinsi ya kuona, uono. Wakiona kwamba vitu vyake vyote viko sawa, haviendani na lile tatizo alilonalo, tunaenda stage nyingine ya kufanya kipimo kikubwa zaidi cha kichwa, ambacho hicho kinaweza kutuonyesha kama mgonjwa ndani ana uvimbe ama la.
Asante, asante sana kwa fursa hii. Mimi naitwa Dr. Blessing Michael Taremwa na nipo specialist neurosurgeon, alafu nimejifunza zaidi mazingira ya skull base and cerebrovascular surgery ambapo ni super specialized component ya neurosurgery. Mimi ni mwanafunzi ambapo nilisoma hata hapa Moi, nilijifunza hapa katika nilikuwa nafanya general neurosurgery na nilifundishwa vizuri hapa, alafu nimerudi kushare tena na wenzangu hapa super specialized techniques ambapo nimejifunza Ulaya. So kwa hiyo tunafanya hapa sasa hivi endoscopic surgical approaches ambapo ni zile minimal access surgery. Tunatumia kwenye pua, tunatumia endoscopy, so na wagonjwa wanapona faster. Kuna less complications na compared to the other surgeries ambapo ni kubwa sana na wanapitia kichwani, yeah.
Labda tuseme usalama wa hii ikoje ukilinganisha na yale ule upasuaji wa zamani wa kupasua skull?
Usalama wa transsphenoid endoscopic surgery ni safi sana kwa sababu literature nyingi zinaonyesha kwamba intraoperative mortality ni kwamba ni less than 0.5%, ikizidi sana kama 1%, alafu morbidity ni kama 2% hivi. Kwa hiyo Ukilinganisha na zile surgery za zamani ambapo ulikuwa unataka kupasua kichwa ufanye big approaches na nini, Hii ni nzuri sana zaidi kwa wagonjwa, hata kwa madaktari wenyewe, kwa sababu itachukua muda mfupi zaidi na unatumia vitu vichache sana kwenye theater kama oxygen, anesthetic gases na nini. Sa infrastructure ya kufanya hivi vitu ukilinganisha na mazingira yetu hapa Uganda, Tanzania, Kenya na wale wengine wenzetu wazungu, ni kwamba bado sisi tuko nyuma, lakini tumejitahidi sana kuendelea na kupata hizi trainings, alafu tunaendelea na kununua vifaa ambapo vinatusaidia kufanya hizi kazi. Na kwa sasa naweza kusema tulivyokuwa sasa hivi ni kwamba tunaweza kufanya surgeries hizi vizuri kwa usalama, kwa sababu tumeshapata hizi trainings, tumeshapata vifaa, even though bado tuna lack vitu vingine ambapo kuwa kama kwa level ile ya wenzetu wa international level kama Ulaya na nini. Kingine hizi upasuaji huu tunaweza kutumia hata kufanya vitu vingine zaidi ya kutoa hivi uvimbe kichwani. Tunaweza kufanya vitu kama endoscopic treatment of hydrocephalus, yale maji mengi kichwani hata kwenye watoto au watu wazima. Tunaweza kufanya hata kutoa biopsy za tumor ambapo zipo sehemu huko ubongoni ambapo hawezi kufika ukiwa unataka tu kufanya surgery. Kingine tunaweza kufanya mambo kama repair za skull base. Tunatumia hizo endoscopy, tunasafisha huko chini wa ubongo wakiwa wana shida kama uvimbe wengine ambapo unatokea kwenye pua wanaenda juu kwenye ubongo.
Toa Ramadhani Nasoro Msuya. Ndio.
Ni mkazi wa?
Mimi ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, nafanya kazi katika halmashauri ya wilaya Temeke, ni mwalimu.
Ni mwalimu.
Ni mwalimu, nafundisha somo la chemistry.
Sawa. Labda nitaka tusikie kutoka kwako.
Ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini hasa?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na macho, yalikuwa yananisumbua muda. Nilikuwa natumia miwani, lakini ilipofika mwaka 2019 mwezi kuanzia wa 8 hivi macho yakawa yanazidi kufifia sana, na nikitumia kompyuta au simu yani nakuwa sioni kabisa, mpaka nikae kama dakika fulani hivi ndo naanza kuona. Nikaja nikajieleza, nikapewa Dr. Othman, kaniambia nifanyie MRI, nikafanya MRI, akanitransfer kwa Dr. Ngaya ambaye ndo daktari wangu alinifanyia operation. Kwa nimeendelea na Dr. Ngaya ile clinic, kwa sababu kulikuwa kuna kliniki mbalimbali, akaniambia lazima nifanye kliniki za endocrinology na za ENT kwa sababu wanapitia puani, lazima niende huko acheki kwamba njia inapitika na endocrinology waone kwamba homoni ziko sawa. Kwa homoni zikawa haziko sawa, ilichelewesha hizo, napewa dawa na dili kule endocrinology mpaka homoni zikakaa sawa. Nafikiri kwenye saa 1:30 hivi nilipelekwa theater, Angaya na jopo lake wakanifanyia operation kwenye saa 11 hivi nikawa nimeamshwa, nimeamka, nikawa niko conscious kabisa, najitambua. Nikapelekwa ICU, na yale matatizo nikawa siyasikii tena. Yaani nilifikiri kwamba nikifanyia operation nitazidi kuwa na hali mbaya, lakini nimeona yani nimekuwa mzima kuliko nilivyokuwa nafikiri. Kwa hiyo hizi zile double vision sizioni tena, kichwa kile kuuma, kizunguzungu, kweli nimepata nafuu kubwa sana yani.
Na unazungumziaje sasa hali unavyoiona katika hospitali zetu na kwa namna ambavyo serikali inawekeza?
Yani kwa kweli sasa hivi naona yani kumewekezwa kwenye huduma afya kubwa mno, kiasi ambacho mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kwamba huko nakoenda, lakini kumbe kuna wataalamu, kuna kina wataalamu wakina Dr. Ngaya wapo, ni wataalamu wazuri sana na wanajua kuhandle wagonjwa, yani wako vizuri kweli, yani wanafanya kazi usiku na mchana. Utakuta unaweza ukawa naye hapa mpaka usiku, lakini Asubuhi saa 12 tena unamuona yupo. Yani wapo wanahangaika kweli na wagonjwa. Kweli wanajitahidi sana. Wanajitahidi.